Kwenye usiku wa vitasa wa Twaha Kiduku na Misri, ambapo Twaha Kiduku ameendeleza ubabe kwa kumchapa Misri kwa pointi za mezani. Kabla pambano hilo kulikuwa na pambano la utangulizi la Salim Abedi na Karim Mandonga ambalo pambano hilo limefutwa. Rais wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa nchini Chaurembo Palasa amesema pambano hilo limefutwa kutokana na mwamuzi kushindwa kulisimamia vema. Hili lilikuwa ni pambano la saba kwa Mandonga baada ya pambano sita yaliyopita kushinda moja, sare moja na kupoteza manne. Jemedari Saidi Kazumari amekuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na pambano la Karim Mandonga na huyu Abedi. Yeye anasema hivi, huyu jamaa tunamfurahia hivi sasa, lakini kwa ujinga wake huu atakuja kufia ulingoni. Halafu kila mmoja hatuamini. Halafu bondia gani anapigana kila baada ya muda mfupi hivi? Nashangaa pia baadhi ya taasisi nyeti zinajihusisha na huu uhuni wa huyu jamaa ambaye ni hatari sana kwa maisha yake. Haya mambo yake badala ya kupromoti naona kama yataurejesha mchezo huu kule ulikotoka. Watu na taasisi makini ambazo wameanza kuvutika na mchezo huu wataanza kuondoka kwa haya mambo ya hovyo. Huyu jamaa sio bondia kabisa kabisa. Na hii ni nukuu ya Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka, lakini amechambua mchezo huu wa Mandonga. Edo Kumwembe, mchambuzi mwenzake ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, amekuja kumjibu hapa Jemedari. Anasema hebu tuachie bwana timu Mandonga, tuna jambo letu na Tyson Desemba mwakani. Nyie watu wa mpira mmeanza lini kuchambua ndondi? Tuachie aise. Je, una mtazamo gani kwa maoni haya ya Jemedari Saidi Kazumari kuhusiana na pambano la Mandonga ambalo limefutwa? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.